Sio manabii wale wawadanganyao wanangu, sio wale wanaotaka pesa, sio wale wanaofanya kazi yangu kwa biashara. Nabii wa kweli atokaye kwangu ni yule anayesema kweli yangu, ni yule anayekemea dhambi, ni yule anayefundisha utakatifu, anayefundisha kunitafuta mimi Mungu, sio yule anayefundisha tu kubariki, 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 kubariki nini huko wakati uko kwenye dhambi. Mwanadamu.
Sema nami Bwana, Masia wewe, sema na moyo wangu, Jehova wewe, sema nami Bwana, sema nami Baba, nitasikia. Every day, sema nami Bwana, every time, sema na moyo wangu, natamani nikusikie Yesu, sema nami Bwana, Baba yesu, sema, sema na moyo wangu, sema na akili zangu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana na binti za Mungu duniani kote. Hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Kabuje wa kanisa la Uzima na Ushindi lililoko Biharamulo, Kagera, Tanzania. Ninapenda kukukaribisha katika kusikiliza na kusikia jumbe za sauti ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe akizungumza na kanisa lake duniani kote kupitia vinywa vya watumishi wake waliopata neema ya kutumiwa kama vyombo tu ili kufikisha jumbe mbalimbali kwa kanisa na jinsi ilipasavyo kanisa la Bwana Yesu Kristo kuenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Jumbe hizi ni maalum sana kwa kanisa kulionyesha njia ya utakatifu kama maneno matakatifu yasemavyo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27, pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14. Jumbe hizi ni upendo wa Bwana Yesu kwetu kwa jinsi alivyokuwa akijifunua katika ibada zetu zenye nguvu na uwepo wa Mungu na katika chumba cha maombi. Ni ombi langu kuwa Bwana Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu akujalie neema ya kusikiliza, kusikia na kuamini jumbe hizi kwamba zinatoka kwake kwa ajili yako ambaye wewe ndiye kanisa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mungu akubariki sana, karibu upate kusikia. Amen.
Rikuriadalabosaka, ripokosiki, rikosaka, rikosiki, ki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 kaka. Oh, riko ribosaka, rikakasiki, kikikikikikaka, rikosaka. Uwepo wangu umetanda katikati ya madhabahu yangu, umetanda katikati ya madhabahu yangu. Wanangu, mimi ni Mungu ninenaye. Uwepo wangu, enzi yangu imetanda katikati ya hekalu langu, imetanda katikati ya hekalu langu, na uwepo wangu utashuka kwa yule aliye tayari mimi Mungu nimhudumie. Mwanadamu, fungua moyo wako, fungua moyo wako nipate kuingia na kufanya makao, nipate kukuhudumia, nipate kukuhudumia, nipate kukuhudumia, nipate kukuhudumia. Oh mwanadamu, fungua moyo wako sasa, mimi Mungu nipate kukuhudumia, mimi Mungu nipate kuingia ndani yako na kufanya makao. Fungua moyo wako, acha kujichanganya mwanadamu, acha kujichanganya mwanadamu. Fungua moyo wako, acha kuinajisi madhabahu yangu, acha kuinajisi madhabahu yangu, acha kuinajisi madhabahu yangu. Fungua moyo wako nipate kukuhudumia, fungua moyo wako nipate kukuhudumia mimi Mungu. Acha kunajisi madhabahu yangu, acha kupunguza uwepo wangu mimi Mungu katikati ya madhabahu yangu. Fungua moyo wako, acha kuchafua madhabahu yangu, acha kuchafua hekalu langu. Mahali pale mimi Mungu na keti, na keti, na keti, na keti, na keti, na keti, na keti. Mahali pale mimi Mungu na keti tena, mahali pale mimi Mungu nimepafanya kuwa makao, nimepafanya kuwa makao, nimepafanya kuwa makao, nimepafanya.
Kuwa makao. Miguu yangu iko mahali pale, imesimika mahali pale, kiti changu cha utukufu kiko mahali pale, kimesimika mahali pale. Nimeketi mimi mfalme wa falme, nimeketi mimi Bwana wa mabwana, nimeketi mimi Mungu wa miungu, nimeketi katikati ya madhabahu yangu, nami nikitenda kazi na moyo wa mwanadamu ulioko tayari nipate kutumia. Siwezi nikatenda kazi na mwanadamu mwenye majivuno, mwanadamu mwenye kujihesabia haki, mwanadamu mwenye kiburi, mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Badilisha mwenendo wako, badilisha mwenendo wako, mimi Mungu nipate kukutumia. Badilisha mtazamo wako, mimi Mungu nipate kukutumia, nipate kukutumia. Utaishia kuingia na kutoka, lakini hakuna chochote utakachokifaidi siku ile. Ni kweli ngali mimi Mungu nanena nawe kila wakati na kufundisha mwanadamu wewe, lakini acha nikwambie mimi Mungu wako ya kwamba utaingia na kutoka katikati ya madhabahu yangu, lakini hakuna chochote utakachokifaidi, hakuna chochote utakachokifaidi siku ile. Na ndipo kila mwanadamu atabaki na kushangaa, mbona nilifanya ibada zote, mbona nilihudhuria mafundisho yote, mbona nilihudhuria vipindi vyote, imekuwaje? Imekuwaje? Umekuwaje? Nami nitakwambia, ulikuwa ukiingia madhabahuni pangu na kuingia na kutoka, kapu lako kutaka kulijaza chakula kitakatifu, kapu lako lilijaza manunguniko, lilijaza masengenyo, lilijaza majivuno, ulijaza kiburi, ulijaza kutokuniamini mimi Mungu, ulijaza hofu na kusasa ndani yako. Nami nitakwambia mwanadamu, ondoka kwangu mimi Mungu, sikujui, usikujui utokako, sikujui utokako. Utafananishwa na kama wale wanawali wawili ambao waliingia katika ufalme wangu, taa zao hazikuwa na mafuta. Wakati mimi Mungu nilipokuja, oh, nilifunga mlango, nami nikwambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu, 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 ondokeni kwangu. Na wao walikuwepo, walikuwa wakisikia maelekezo, na wao walikuwa wakijifunza, lakini kwa vile hawakuwa tayari kuandaa mataa zao, kuandaa kuweka sawa mambo yao, ndo maana nasema nanyi kila wakati, wekeni tayari mambo yenu, tengenezeni mambo yenu, jiwekeni tayari, fueni mavazi yenu ya utakatifu, yani elekee mimi Mungu, yani azimishe mimi Mungu, yani elekee mimi Mungu, yani tukuze mimi Mungu, mimi Mungu, yani tukuze mimi Mungu, yani elekee mimi Mungu, yani tukuze mimi Mungu, yani elekee mimi Mungu, yani tukuze mimi Mungu. Wanangu, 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 kila mkulima ulimwenguni alimapo shamba lake, makapi huwa hayakosekani katikati ya mazao yake. Makapi huwa hayakosekani katikati ya mazao yake. Atajitahidi kulima na kuweka kila rutuba ya ulimwenguni hapa, lakini pamoja na kupalilia, pamoja na kumwagilizia, bado makapi hayakosekani, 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 hayakosekani. Wanangu, sadikini haya maneno. Ni kweli mko shambani mwangu mimi Mungu, mkilima shamba langu, mkitenda kazi yangu, lakini si kwamba nyote mtakuwa ngano safi. Hicho kitu hakipo. Nami nitakuja kukusanya ngano safi na makapi nayo nitaweka pembeni. Ngano safi nitaitenga pembeni, nayo nitaiweka ghalani mwangu mimi Mungu. Makapi nayo nitayateketeza kwa moto, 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 nitayateketeza kwa moto.
Ghafi nayo nitateketeza kwa moto, ngano safi nayo nitaiweka ghalani mwangu mimi Mungu, nitaiweka ghalani mwangu mimi Mungu, nitaiweka ghalani mwangu mimi Mungu. Wanangu, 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 ujira wa kila mtu mikononi mwangu, kila mwanadamu nitamlipa sawasawa na matendo yake, sawasawa na matendo yake, sawasawa na matendo yake, sawasawa na matendo yake. Wanangu, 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 mimi ni Mungu ambaye sipendezwi na machukizo, sipendezwi na uovu, sipendezwi na uovu, sipendezwi na uovu, sipendezwi na uovu, sipendezwi na uovu. Wanangu, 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 haijalishi nakuja kwenu kunena nanyi wanangu na kuwaelekeza, lakini wengi wao watabaki, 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 watabaki. Maana mimi ni Mungu nionaye mioyo ya wanadamu, mimi ni Mungu nisomaye mioyo ya wanadamu, ninayeona mienendo ya wanadamu, ninayeona mienendo ya wanadamu, ninayeona mienendo ya wanadamu, ninayeona mienendo ya wanadamu, ona mienendo ya wanadamu. Mimi ni Mungu wenu, mimi ni Mungu wenu ambaye nimekuja kunena nanyi wanangu, nimekuja kuzungumza nanyi wanangu. Tendaji kazi wangu uko pale pale, haupingiki wanangu. Mimi ni Mungu wa kuogopwa milele na milele. Mimi ni Mungu wa kuogopwa. Mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyezoeleka wanangu. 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 Msije mkazoelea maagizo yangu. Msije mkazoelea maagizo yangu. Msije mkaniabudu kwa kunizoelea mimi Mungu. Msije mkaniabudu mimi Mungu kwa kunikalili. Msije mkaniabudu mimi Mungu kwa kunizoea. Mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyezoeleka. Tena mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyekalilika wanangu. Ni Mungu nisiyekalilika wanangu. Ni Mungu nisiyekalilika wanangu. Kila mtumishi wangu niliyemuita niliweza kumuinulia mtu, niliweza kumuinulia mtu, niliweza kumuinulia mtu ili waweze kuitenda kazi yangu. Ebu mwanangu, jifunzeni sasa kwa habari ya mtumishi wangu Musa. Wakati Musa nilipomuita, nilimuinulia mtumishi wangu Haruni, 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 Haruni. Wanangu, baada ya Haruni nikamuinulia Haruni mtumishi wangu Yoshua. Mimi ni Mungu, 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 mimi ni Mungu. Tazama, hata Petro na Yohana walikuwa wawili wakiitenda kazi yangu, walikuwa wawili wakiitenda kazi yangu, walikuwa wawili wawili wanangu, walikuwa wawili wawili wanangu, walikuwa wakisaidizana katika mambo ya utumishi wangu mimi Mungu. Mimi ni Mungu, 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 mimi ni Mungu. Wanangu, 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 acha ninene nanyi sasa kwa wakati na kwa wakati na kwa majira haya. Acha ninene nanyi wanangu, katika kizazi hiki nimekusudia kumtumia kila mwanadamu, kila mwanadamu, kila mwanadamu, kila mwanadamu atakayenipendeza mimi Mungu nitamtumia, nitamtumia, nitamtumia. Nimeona makuhani wengi wamepotoka, wengi wameiasi torati yangu, wengi wametoka kwenye sheria yangu, wametoka kwenye kanuni zangu mimi Mungu. Wanangu, wanangu, nimeona makuhani wengi wameniasi mimi Mungu, wanatenda nje na torati yangu, wengi, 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 wengi. Ndio Maana wanangu, kwa sasa sibagui mwanadamu yupi nipate kumtumia, jinsia ipi nipate kuitumia. Ndio maana kwa sasa wengi nafanya kazi au natenda kazi na wanawake, kwa sababu makuhani wengi wameniasi mimi Mungu, wametoka nje na torati yangu, wamekuwa watu wa kujijali wenyewe tena kuliko kujali wanadamu, kuliko kujali nafsi za wanadamu. Wamekuwa wanadamu wa kujali matumbo yao kuliko kujali nafsi za wanadamu, kuliko kujali nafsi za wanadamu, kuliko kujali nafsi za wanadamu, kuliko kujali nafsi za wanadamu. Wanangu, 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 ebu tazama utawala wa mtumishi wangu Debora. Tazama, tazama, tazama. Je, hawakuwepo makuhani? Je, hawakuwepo? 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 Mbona ni Mungu nilimuinua mtumishi wangu Debora katikati ya taifa apate kunitetea. Hata sasa nataka ninue wanawake wapate kunitumia mimi Mungu, wapate kutetea kweli yangu, wapate kunitumikia mimi Mungu. Ndio maana kwa sasa mimi Mungu siangalii umri, siangalii jinsi ya mwanadamu, na ninachoangalia nangu ni nani anayesema kweli yangu halisi, ni nani anayehubiri neno langu pasipo kulipunguza wala pasipo kuliongeza. Huyo ndipo nipate kuachilia neema yangu mimi Mungu ndani yake, nipate kumtumia ili aokoe ulimwengu, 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 ili aokoe ulimwengu. Wanangu, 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 mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu nisiyefananishwa na akili za wanadamu, nisiyefananishwa na akili za wanadamu, nisiyelinganishwa na chochote, nisiyelinganishwa na chochote, nisiyepangiwa ya kwamba nimtumie yupi nimwache yupi. Mimi ni Mungu nisiyepangiwa na mwanadamu, ya kwamba ingali mimi Mungu niliweza kusema ya kwamba mwanamke ni mwanamke dhaifu, ni dhaifu, lakini kwa sasa natia nguvu ndani yake apate kusimama kuisema kweli yangu, kuisema kweli yangu, kuisema kweli yangu. Wanangu, acha niwaambie, si wale wanawake mwatazamao katika mitandao ya kijamii, sio wale, sio wale, sio wale, sio wale, sio wale. Nataka nitengeneze akina Debora watakaosimama kulitetea taifa, watakaosimama kutetea taifa, watakaosimama kutetea kweli yangu, watakaosimama, watakaosimama kuokoa, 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 kuokoa. Wako wapi akina Esther? Wako wapi akina Debora? Wako wapi? Wako wapi? Sasa nawatafuta mimi Mungu, nawatafuta mimi Mungu, nawatafuta, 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 nawatafuta nipate kuwatumia akina Debora, akina Esther, nipate kuwatumia, nipate kuwatumia, nipate kuwatumia, nipate kuwatumia, nipate kuwatumia, nipate kuwatumia. Mimi ni Mungu nisiyefananishwa na chochote. Nikipanga jambo litendeke, na mimi Mungu huwa sijipingi, lazima litatendeka. Siwezi nikaacha kuitenda kazi yangu kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu si kitu mbele yangu, makuhani si kitu mbele yangu. Kwa nini kunipotezea wanangu? Kwa nini kunipotezea kondoo zangu? Makuhani si kitu mbele zangu. Siku ile mtahukumiwa kwa hukumu ya haki. Nami Mungu sitapendelea, nitahukumu wenye haki na wasio haki, nitahukumu wote sawa sawa na matendo yao, tena kwa hukumu yenye haki. Sitapendelea, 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 sitapendelea. Haijalishi umejitoa mbele zangu namna gani, sadaka zako hazitakuokoa. Sadaka zako hazitakuokoa. Kitakachokuokoa, je, unapojitoa malengo yako ni nini? Je, wanangu unawafundisha katika njia inayopasa mimi Mungu? Unawafundisha neno langu la kweli, unawafundisha utakatifu. Kujitoa sio kitu, kujitoa mbele zangu sio kitu. Mimi ninachohitaji nafsi ya mwanadamu kwanza ndio sadaka takatifu kwangu. Mengine haya yote mtazidishiwa, mengine haya yote mtazidishiwa.
Toa nafsi yako kwanza, ili mimi Mungu niokoe, nitengeneze, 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 nitengeneze. Jitoe kwa ukamilifu, jitoe kwa ukamilifu, jitoe kwa ukamilifu. Ni nani awezaye kupingana na mimi Mungu? Ni nani awezaye kukataa neno langu la uzima? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani awezaye kukataa neno langu la uzima? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Wanangu, ni nani awezaye kupingana na maneno niliyoandika katika kitabu changu kitakatifu? Ni nani? Maana mimi Mungu nitasimama kwa hukumu kwa neno langu, nitasimama kuwa hukumu kwa neno langu. Kila kiumbe, kila mwanadamu, kila kabila, nitahukumu, nitahukumu kwa neno langu, nitahukumu kwa neno langu, nitahukumu kwa neno langu. Hivi mwanadamu, unajua kila tendo unalolitenda, kila neno unalolinena liko katikati ya kitabu changu. Kila neno mwanadamu, kila uovu ufanyao, yani neno lipo katikati ya kitabu changu limeandikwa. Hakuna kitu ambacho kitakachokufanya ujishawishi mbele zangu ili mimi Mungu nisiweze kukuhukumu kwa haki yangu. Lazima nitakuhukumu kwa neno langu. Neno langu ndilo litakalokuhukumu, na matendo yako mwenyewe ndio yatakayokuhukumu, ndio yatakayokuhukumu, ndio yatakayokuhukumu. Je, mwanadamu unayepingana na mimi sasa nishukapo na kunena nanyi, mwanadamu, mwanadamu unayesema ya kwamba sio mimi Mungu, je, siku ile utapenya zile kumbi? Utaweza kupita zile kumbi? Wanangu, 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 katika ulimwengu huu, wakati wanapokuja wakaguzi, huwa mnakaguliwa kila mahali wanangu. Wakaguzi wanaanzia ngazi hadi ngazi kuwakagua. Je, si zaidi yangu mimi Mungu hata nisiwakague, hata nisiwakague, hata nisiwakague, hata nisiwakague, hata nisiwakague? Ikiwa tu mkaguzi wa ulimwengu huu apitapo kukagua, anakagua ngazi moja baada ya nyingine, je, si zaidi yangu mimi Mungu? Kila lolote mlionalo linatendeka katika ulimwengu huu limeanzia kwangu mimi Mungu, limeanzia kwangu mimi Mungu, limeanzia kwangu mimi Mungu. Na shetani naye anakopi kutoka kwangu mimi Mungu, anakopi kutoka kwangu mimi Mungu, anakopi kutoka kwangu mimi Mungu. Wanangu, je, mtaweza kuvumilia sasa kupita zile kumbi, kumbi za hukumu, kupita zile kumbi wanangu? Na kila kumbi ina hukumu yake, ina hukumu yake, ina hukumu yake, ina hukumu yake, ina hukumu yake. Mwanadamu, napokufa katika ulimwengu huu, safari bado inaendelea. Ni kweli watalia katika ulimwengu huu, watalia, lakini kumbuka maisha yako bado yanaendelea, bado yanaendelea. Nafsi yako bado itakuwa inatembea, itakuwa inatembea ulimwenguni. Hapo watalia, wataomboleza. Oh, mwenye kulia atalia, mwenye kucheka atacheka, mwenye kuhukumu juu yako atahukumu. Lakini kumbuka ya kwamba bado safari haijaishia hapo, bado inaendelea. Ni mpaka ufike mimi Mungu niliko, lazima upitie kumbi za hukumu, lazima upitie kumbi za hukumu. Mwanadamu, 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 ni mimi Mungu ninenaye sasa, ni mimi Mungu ninenaye sasa. Na kuarifu mwanadamu, je, unaipingana na maneno yangu, unaipingana na sauti yangu, utavumilia siku ile, utavumilia siku ile, au utakomea kumbi mbili na kukataliwa, au utakomea kumbi tatu na kukataliwa, au utakomea kumbi tano na kukataliwa. Wanangu, msione tu haya kwa wale wanaoshinda kuingia katika mji mtakatifu Yerusalemu. Mengi walioyapitia, mengi walioyavumilia, mengi mengi. Mnaposikia habari za watumishi wangu ambao wako sasa, mimi Mungu nimeshawavuna, wako katika mji mtakatifu Yerusalemu. Wanangu, laiti neema yangu mimi Mungu Ingeliwezekana nikamleta mmoja wapo apate kuwaeleza, basi mngelifanya hima kunitafuta mimi Mungu, lakini hiyo haiwezekani. Msipoamini sauti hii, wala msipoamini manabii niliowaachilia katika kizazi hiki, hunifai kitu mwanadamu, hunifai kitu mwanadamu. Hata kama ningeliweza kumchukua mtumishi wangu Sedekia nikamlete sasa, usingelisadiki, usingelisadiki, wala usingelikubali, usingeliamini mwanadamu. Bado ungeliendelea na kukataa na kusema huyu ni shetani, na kusema huyu ni pepo, amewezaje kutoka, amewezaje kurudi? Kama umeshindwa kuniamini mimi Mungu, umeshindwa kuisadiki sauti yangu, je, nitakapowaleta hao sasa waliowatangulia, je, utaamini? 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 Ukishindwa kuamini manabii wa sasa walioachilia katika ulimwengu huu, sio manabii wale wawadanganyao wanangu, sio wale wanaotaka pesa, sio wale wanaofanya kazi yangu kwa biashara. Nabii wa kweli atokaye kwangu ni yule anayesema kweli yangu, ni yule anayekemea dhambi, ni yule anayefundisha utakatifu, anayefundisha kunitafuta mimi Mungu, sio yule anayefundisha tu kubariki, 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 kubariki nini huko wakati uko kwenye dhambi. Mwanadamu, utapokea baraka za namna gani hizo wakati uko kwenye shimo la uharibifu, wakati uko kwenye uzinzi, wakati uko kwenye ukahaba, uko kwenye uuaji? Ni nani atakaye kubariki? Ni Mungu yupi atakaye kubariki? Ni nani atakaye kubariki? Mimi Mungu sibariki walio waovu, na bariki walio watakatifu, na bariki wale waliojikana kujitakasa mbele zangu. Hao ndio naweza kushusha baraka zangu, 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 naweza kushusha baraka zangu. Nabii wa kweli ni mimi Mungu nitendaye kazi pamoja na mwanadamu. Mwanadamu akikubali kuisema kweli yangu, huyo ni nabii wa kweli. Maana nabii wa kwanza ni mimi Mungu, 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 ni mimi Mungu. Na yeyote muonaye namtumia katika kipawa cha unabii ni mimi Mungu mwenyewe, kwa sababu mimi Mungu ndio nabii wa kwanza, ndio nabii wa kwanza, ndio nabii wa kwanza, ndio nabii wa kwanza, ndio nabii wa kwanza. Ni roho yangu tu ambayo nimeigawanya kwa kila mwanadamu kwa kadiri ya uwezo ambao mimi Mungu nimeachilia ndani yake. Wanangu, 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 wanangu. Kuna huduma ya kinabii na kuna kipawa cha kinabii. Wanangu, kuna huduma ya kinabii na kuna kipawa cha kinabii. Yule aliye na kipawa cha kinabii ndani yake au yule aliye na huduma ya kinabii ndani yake, haswa mi Mungu nitamfanya afundishe, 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 afundishe. Kukemea nitaweza mimi Mungu kumtumia kukemea, lakini haswa itajikita katika kufundisha na kufunua maovu yaliyostirika, yaliyostirika, yaliyostirika. Nikija kwa kuonya mimi Mungu nitaonya, nikija kwa kukemea mimi Mungu nitakemea, lakini haswa itajengeka katika kufundisha kanisa, kufundisha kanisa langu, kufundisha kanisa langu, kufundisha kanisa langu, kufundisha kanisa langu, kufundisha kanisa langu. Mwanangu, mwanangu, si kwamba kila ninayemtumia katika kipawa cha kinabii ni nabii. Mwanangu, nielewe sasa mimi Mungu nisemaye. Si kila ninayemtumia katika kipawa cha kinabii ni nabii, au si kila ninayemtumia ni nabii. Mwanangu, kuna wakati tunaachilia neema mimi Mungu nipate kuthibitisha hata kupitia kinywa kingine yale ambayo nayasema, hata kupitia kwa mtumishi wangu awa yeyote yule, awa yeyote yule, awa yeyote yule, Awaye yote yule, awaye yote yule. Wanangu, msije mkatenda kazi yangu kwa kukalili. Si kila nimtumiaye mimi Mungu ya kwamba ni nabii, ni nabii, ni nabii. Hicho kichwa kipo. Ndio maana wewe waweza ukawa mashahidi mwanadamu. Naweza nikamtumia mwanadamu mara moja, nikaacha tena mimi Mungu kumtumia. Ile tu ilikuwa ni kudhibitisha kupitia mwanadamu huyo ya kwamba yale ninayoyasema katikati yenu ni mimi Mungu nayanena, ni mimi Mungu nayanena, ni mimi Mungu nayasema. Wanangu, ukweli wote takeni kujua kutoka kwangu. Ukweli wote takeni kujua kutoka kwangu. Takeni kujua kutoka kwangu. Hata jambo ambalo unaona ni gumu kwako, njoo mbele zangu nitake, nitakueleza iliyo kweli, nitakueleza iliyo kweli, nitakufundisha iliyo kweli. Mimi ndiye mwalimu wenu, mimi ndiye mchungaji wenu, mimi ndiye mwalimu wenu, nifundishaye kweli yote, nifundishaye kweli yote, nifundishaye kweli yote, nifundishaye kweli yote, nifundishaye kweli yote. Kila utakapo kujua siri yoyote inayohusu ufalme wa giza, njoo kwangu, nitakufundisha, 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 nitakufundisha. Kila mwanadamu apataye kiu aje kwangu anywe maji ya uzima, anywe maji ya uzima, anywe maji ya uzima, anywe maji ya uzima, anywe maji ya uzima. Maana mimi ni Mungu niwezaye kuondoa kiu, kiu ndani ya mwanadamu, kiu ndani ya moyo wa mwanadamu. Yamkini shetani amekufunga kwenye kiu ya tamaa ya uzinzi. Mimi ni Mungu niondoaye kiu hiyo. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu niwezaye kukata hiyo kamba ikatoweka kabisa ndani yako mwanadamu. Niamini mimi tu Mungu. Mimi ni Mungu niwezaye kuwapa maji ya uzima na kuondoa kiu yoyote ile. Kila dhambi kuzingayo ndani ya moyo wako, naweza kukata kiu ya dhambi hiyo. Yamkini umefungwa kwenye dhambi ya uongo. Mimi ni Mungu naweza kukata kamba ya uongo, nikakupa maji ya uzima, nayo yakaondoa kiu ya uongo ndani yako. Hutoweza tena kunena uongo, hutoweza tena, hutoweza tena. Wengi nitawaacha, wengi nitawaacha, wengi nitawaacha kwa mafundisho ya uongo wa shetani, kwa mafundisho ya uongo wa shetani. Maana wengi ni japo na kuelezea iliyo kweli yangu, wengi wanasema mbona kuhani wangu hakuniambia haya, mbona kuhani wangu hakunifundisha haya, mbona haya sisi hatufundishwi. Wengi, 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 wengi watapotezwa kwa uongo wa shetani. Wanisikie mimi Mungu. Je, haya ninayoyasema yako nje na neno langu, au hayajaandikwa kwenye kitabu cha neno langu la uzima, au ni maneno ambayo ni sheria ya wanadamu? Sio. Najua mimi ni maneno yatokayo katika kitabu changu cha uzima, nayo yanalenga uponyaji tu wa nafsi ya mwanadamu. Kwani mwanadamu wewe unasoma kitabu gani ambacho hakina maelezo ya namna hii, hakina maneno ya namna hii? Nini unasoma neno gani mwanadamu? Unasoma neno litokalo wapi mwanadamu? Neno litokalo wapi mwanadamu? Neno litokalo wapi mwanadamu? Mbona nikikueleza kweli ya neno langu napingana? Kwani vitabu vya maneno matakatifu yangu vinatofautiana, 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 vinatofautiana. Wanangu, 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 ni kweli kabisa wanangu, najua hata sasa shetani yuko kwenye mchakato wa kupunguza neno langu, watu kuandalia kitabu chenye uhuru zaidi, lakini hicho kitabu kitawapeleka wengi kuzimu. Shetani na mpango kabisa wa kuandaa kitabu chake mwenyewe ambacho kitaruhusu kila uovu wa shetani uweze kutendeka. Yaani kitaruhusu wanawake kuvaa suruali, kujipamba, kujipodoa, kuenenda kinyume na mimi Mungu ambavyo nataka. Liko Hilo shetani analipanga katika ulimwengu wa roho. Kitabu hicho kinaandaliwa na mikoa mingine na nchi zingine, kiliko linatenda kazi. Hicho kitabu kinatenda kazi, kinatenda kazi. Wengi wanakitumia, wengi wanakitumia, wengi wanakitumia. Mikoa ya nje wengi wanaitumia, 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 wanaitumia. Ninyi Waafrika mwaweza mkaona ya kwamba mambo haya ulimwenguni, hebu nenda sasa, nenda sasa nchi za nje ukaone shetani jinsi alivyowateka wanadamu, alivyowateka wanadamu, alivyowateka wanadamu, alivyowateka wanadamu. Wanangu, haya ninayosema nanyi ni uhalisia, ni uhalisia, ni uhalisia, ni uhalisia wanangu, ni uhalisia wanangu, ni uhalisia wanangu, ni uhalisia wanangu. Maana ni mpango wake kabisa shetani. Anaona kitabu changu cha maneno ya uzima kina mambo mengi, kinamkosesha amani, kinamkosesha amani. Kila somapo neno langu anasikia hukumu. Ili sasa kuachilia utandawazi kwa wanadamu, ameamua kujitengenezea kitabu chake mwenyewe, ili kupitia hicho kitabu wengi awateke wanadamu, wengi awateke, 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 awateke. Lakini kumbuka, hicho kitabu cha shetani hakitoweza kusimama kuhukumu wanadamu, ila neno langu pekee ndilo litakalosimama kuhukumu ulimwengu wote, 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 kuhukumu ulimwengu wote. Hata wanangu, vitabu hivi vya maneno yangu matakatifu nunueni sasa wanangu, nunueni sasa wanangu, tunzeni kwenye majumba yenu wanangu, tunzeni kwenye majumba yenu wanangu, nunueni sasa, maana mpango wa shetani ni kuvipoteza kabisa, visionekane katika ulimwengu huu, visionekane katika uso wa nchi wanangu. Nunueni sasa, nunueni vitabu wanangu. Mwaweza kuweka akiba hata kwa ajili ya watoto wenu, mwaweza kununua wanangu, mwaweza kununua wanangu. Usilizike kuwa nacho kimoja, usilizike kuwa nacho kimoja, kuwa navyo zaidi, maana mpango wa shetani ni kuvipoteza, kuvipoteza, kuvipoteza. Wanangu, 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 wanangu. Na mpango wa shetani kwa sasa hata anaenda naye anapunguza taratibu, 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 anapunguza makali ya maneno yangu yaliyoandikwa kwenye kitabu hicho, yaani anaweka wepesi na kutokueleweka na kutokueleweka na kutokueleweka. Nunueni sasa, na kila mwendapo kununua vitabu vyangu vya maneno matakatifu, kaeni makini, fanyeni uchunguzi wa hali ya juu juu ya vitabu hivyo, juu ya vitabu hivyo, juu ya vitabu hivyo, juu ya vitabu hivyo. Ni mimi Mungu ninaye wanangu, ni mimi Mungu ninenaye wanangu, ni mimi Mungu ninenaye wanangu, ni mimi Mungu, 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 ni mimi Mungu ninaye wanangu, ni mimi Mungu. Wanangu, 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 wanangu. Kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja, mtalitafuta neno langu nalo hamtaliona, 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 hamtaliona kabisa, hamtaliona kabisa, hamtaliona kabisa, hamtaliona kabisa, hamtaliona kabisa, hamtaliona kabisa. Niaminini tu mimi Mungu wenu nisemaye haya. Kuna wakati utakuja wa njaa la neno langu mimi Mungu. Wengi watakuwa na njaa, si njaa ya vyakula vya mwili, njaa ya neno langu mimi Mungu, njaa ya neno langu mimi Mungu. Wengi watalitafuta neno langu wala hawataliona, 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 hawataliona. Lisha nafsi yako ingali sasa una uhuru wa kuitenda kazi yangu. Lisha nafsi yako ingali sasa Una uhuru wa kujifunza kweli yangu, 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 kweli yangu. Jifunze kila wakati kutoka kwangu, jifunze kila wakati kutoka kwangu, maana saa yaja, siku yaja ambapo utakapolitafuta neno langu la uzima utaliona, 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 utaliona.